Unaweza ukawa kahaba leo, kesho ni mhubiri. Unaweza ukawa mlevi leo, kesho. Mambo haya yanabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa watu zarauliani, leo naweza nikasema hujaokoka, sio kesho utaokoka, kwa sababu tupo kwenye foleni. Yesu alikonichomoa, kuna wengine walibaki, ataenda kuwachomoa na wengine. Si tumeelewana vizuri? Sasa injili haina ubaya na mtu. Japokuwa walioleta injili wengine walikuwa wanapigwa kwa mawe, wengine walikuwa wanachinjwa kwa sababu watu hawakuwaelewa. Watu walizani wanapohubiri injili wengine wanawatukana, wanawasimanga. No, injili kazi yake ni kukuonyesha upande wa pili wa maisha yako. Umeishi maisha ya aina moja, umenyoka na msimamo mmoja tangu umezaliwa. Kazi ya injili yenyewe inakuonyesha upande wa pili, ya kwamba kama leo unalia, kuna upande wa pili wa kucheka. Kama leo umechoka, kuna upande wa pili wa kutia nguvu. Kazi ya injili ni kukutazamisha uponyaji mahali palipo na ugonjwa, ni kukutazamisha furaha mahali palipo na machozi, ni kukutazamisha majibu mahali palipo na kilio. Hiyo ndio kazi ya injili. Ndio maana Yesu alipokuja anaanza tu kuhubiri, aliwaambia watu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta, amenituma niwafungue waliofungwa. Maana yake wapo watu ambao wapo kifungoni, unaweza ukaona wanatembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanatembea na kamba. Unaweza ukaona wanacheka, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanatembea na mizigo mizito, na hiyo mizigo hakuna anayeiona. Yesu alipokuja akasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sio makuli ya wale wanaobeba, no, kuna mizigo ya kiroho. Sasa kazi ya injili yenyewe inakuonyesha upande wa pili, ya kwamba unaweza ukabeba mzigo leo, Yesu akakutua mzigo huu leo, na kesho ukawa mwingine tena. Hiyo ndio kazi ya injili. Kila mmoja na maana ya injili anavyochukulia. Kuna watu wengine wanachukulia kana kwa haya maisha unayoishi, na nimewahi ishi maisha ya bila Yesu, ninaweza nikasimulia kabla sina Yesu nilikuwa hivi, na baada ya kumpata Yesu nimekuwa hivi. Sikujitahidi kuwa hivi, nimejikuta tu baada ya kumpata Yesu nimejikuta nimekuwa hivi. Nini maana yake? Injili ilinitazamisha kwingine na nikatazama kule ambako imenitazamisha. Ndio haya maisha nilionayo mpaka leo, baada ya kukubali kutazama ambako injili inanitazamisha. Kwa kazi ya sisi wahubiri hatukutukani. Nikwambie siri moja, shetani hajaumba mtu hata mmoja. Hakuna. Ndio kuna watu ambao shetani amewatoa kuzimu, lakini lazima apitie kwenye matumbo ya mwanamke. Wapo ni watu ndio wametokea huko. Na ufahamu wimbo palikuwa mama mmoja jina lake alikitwa Tundu. Sinduna. Nakumbuka wimbo huo? Sasa Bahati Bukuku alimgundua Sinduna mmoja. Sasa akina Sinduna ambaye hajagundulikana wako wangapi? Ambao wana mwili lakini ndani ni nyoka. Wana mwili lakini ndani nyoka. Hao hawana wanadamu ndani. Lakini shetani kimsingi hajawahi kuumba mtu wala hajui thamani ya mtu. Ndio maana anapenda kuwatesa watu. Anapowatesa watu, Mungu anaumia, anawatumia injili. Lengo la kutuma injili ni kwamba Mungu anataka hapo hapo ulipo utazame upande mwingine, hapo hapo ulipo utazamishwe tena kingine. Si tumeelewana vizuri? Ngoja nikwambie, injili tena kazi yake inakuonyesha upendo wa Mungu. Nimekuja kugundua hakuna mtu ambaye hataki kupendwa. Kila mmoja anataka kupendwa, lakini kila waliojifanya wanakupenda waliishia kukuumiza. Kila waliofanya wanakupenda waliishia kukuumiza. Sasa Mungu yeye kuja Atuonyeshe namna anavyotupenda. Wanadamu anampenda mtu akiwa na tabia fulani, wanadamu anampenda mtu akiwa anawapa vitu fulani, lakini Mungu hayupo hivyo. Anatupenda tukiwa tumechafuka, anatupenda tukiwa tumeoza, anatupenda tukiwa tumekataliwa. Wapo wengine wapo hapa waliwahi kataliwa na waume zao, waliwahi kataliwa na ndugu zao, waliwahi kataliwa na wake zao, waliwahi kataliwa mpaka na jamii. Jamii ziliwakataa, ziliona wafai. Ambao jamii ziliwakataa, Yesu aliwachukua akatengeneza, na alipotengeneza leo wamekuwa ni vyombo vyake ambavyo sasa wanashangaza kwenye ulimwengu wa walio hai. Tumetengenezwa. Kuna watu wakienda akiwa anaokoka anaanza kujiuliza, hivi nitaokokaje? Nitaacheje hiki? Sio kazi yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kuacha, hayupo. Hayupo. Hakuna anayeweza kaacha, hayupo. Unapofika kwa daktari, hauendi kwa daktari kwa sababu ni mzima. Eti mimi leo naenda pale kwa Mwagama, nasema Mwagama, najisikia kulazwa humu ndani, nipe kitanda. Swala takalo niliyosema unaumwa, kwa sababu huwezi ukalazwa hospitalini mpaka una shida. Sasa kama umekuja kanisani, maana yake wewe umekuja kwa daktari, daktari anaitwa Yesu. Yeye ndo anajua kwa nini umekuwa hivyo ulivyo. Wewe umejikuta tu upo duniani, hauna habari yoyote kwamba ilikuwaje kuwaje upo duniani, na umejikuta vitu unavyopenda vinakuumiza, hauna habari nini kilitokea. Yesu akiangalia anakuta roho ya uchawi inayokusumbua ni roho ambayo ilikuwa kwa bibi yako imekuvaa wewe. Wewe ukupenda kuwa hivyo. Unapokuangalia anaona huo uzinzi unaokusumbua uliwahi kaa kwa shangazi yako, ndio maana nimekuja kwako. Mwanangu, kuna mtu anayeweza kupambana na hicho kitu. Yesu mwenyewe anaenda kwenye ulimwengu wa roho, ile chemichemi inayotoa mabaya anaenda kuiziba. Baada ya kuiziba, unashangaa yale yaliyokuwa yanakusumbua hayakusumbui tena, wewe unaendelea tu. Rakasapakatakata, kila mmoja anaanza kushangaa. Shida, watu wamewaza kuokoka ni kuacha. Huwezi ukaacha. Kuna mtu mmoja aliwahi akasema, nasubiri kwanza niache. Huwezi ukaacha. Tumezaliwa humo. Jamani, shetani kwenye dunia hii anajua korido nyingi, anajua mbinu nyingi, anamjua mwanadamu vizuri, amewaishi na wanadamu tangia Adamu. Wewe ngoja nikwambie, Adamu alimkosea Mungu wakati hakuna Facebook, wakati hakuna Twitter, wakati hakuna kilabu cha pombe, wala hakuna madanguo. Adamu walikuwa tu wawili, na tena wapo kwenye bustani wawili tu, lakini bado shetani alimramba chini. Kwa hiyo usije ukafikiri kwa akili zako na kwa uwezo wako unaweza ukatempa na shetani. No, shetani korido za hii dunia anazijua, mbinu za hii dunia anazijua, anajua namna mwanadamu, anajua namna kumpoteza mwanadamu, anajua namna kumtesa mwanadamu. Na Yesu sasa alichokuja kufanya, yeye alikuja kusimama. Tunapomtazama yeye ndio anawapiga wanaotusumbua. Kazi yetu ni kumtazama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili tunaonyesha namna Mungu anavyokupenda, namna Mungu anavyokujali. Najua unatamani upendo, lakini kwa bahati mbaya wote wanaokupenda wanakuumiza. Hata wale uliowategemea na wenyewe wameishia kukuumiza. Hata wale uliozani wangekusaidia na wenyewe wameishia kukuumiza. Umebaki unaona kana kwamba hakuna mtu atakaye kupenda. Ni kweli ndugu yangu, hata mimi niliwahi pita kwenye hicho kipindi. Wapo watu walikuwa wananipenda sana wakati mama yangu yuko hai. Walikuwa wanaonekana wanipenda sana wakati baba yangu yuko hai. Siku mama alipokufa, siku baba alipokufa, walinitupia mbali. Wakati wananitupa mbali, Yesu alinidaka akanitengeneza. Yaani kule alikokuwa ananitupa, Yesu alinidaka. Kule kule alikokutupia, Yesu atakudaka huko. Radasatakapakata. Wamekaa mahali wanasema sasa habari yake kwisha. Wakati wanasema habari yake kwisha, Yesu anakudaka hapo. Akisha kudaka anaanza kukuchoma sindano, Chafu, anaondoa zile takataka. Takataka zinapotoka utaanza kufanya vitu ambavyo haujawahi kuwaza kufanya. Unaanza kuwaza mawazo mengine. Jamani, Yesu ni habari njema. Watu wa Boda mnisikie, Yesu ni habari njema. Ukiona mtu anachukia Injili ana sifa moja tu, ni mchawi. Yaani ukiona mtu anachukia Injili ni mchawi. Basi mchawi tu. Kwa sababu wachawi ndio wanajua kinachoendelea hapa. We kwani unaona, wewe unamwona tu kuna mtu amevaa nani ya blue, lakini kuna makambi yanatikiswa, kuna ngome zinatikiswa, kuna wachawi wanapigwa, kuna madhabahu zinavunjika. Wao wakiangalia, ndio maana usihangaike na mtu anakuja kwenye mkutano anaangalia, anaashia kurudi, hajaona kitu cha kawaida. Ameona wakina Mikaeli wapo hapa, ameona Yesu yuko hapa, anasema ni watu wa namna gani wametokea mbinguni, wanataka wakusaidie hapo ulipo, wanataka wakutoe. Hiyo ndo kazi ya Injili. Kazi ya Injili tunakuonyesha namna Yesu anapenda, namna Yesu anavyokuthamini, hivyo hivyo ulivyo. Wewe wamama saizi wanajitengeneza ili wapendwe na waume zao. Yesu hata ukivaa mataputapu anawe. Ndio maana wengine aliwatafuta kwenye pombe, wengine aliwatafuta wakiwa wanazini, wengine alitafuta wakiwa kwenye kuiba. Yaani yupo kuiba pale anasikia sauti inamuita, mwingine anatafutwa. Yesu anatukuta kwingine ambako haikuwa kawaida. Niliwahi angalia story ya yule mwanamke kahaba ambaye Yesu alimkuta kwenye kisima cha maji. Yule mwanamke alimuuliza maswali haya. Kwenye Biblia haijaandikwa ila kwenye historia. Yule mwanamke alimuuliza Yesu maswali haya. Akasema, imekuwaje wewe umekuja kwangu wakati mimi nadharauliwa na jamii nzima? Yaani hilo neno sijui walilisahau vipi kuweka kwenye Biblia. Yaani yule mwanamke anauliza, unawezaje kuja kwangu wakati mimi nadharauliwa na jamii yote? Unawezaje kuja kwangu? How can you come? Unakujaje kwisabulere gwe boshi bakunzarau kwisabule boshi bakunduka kwisabule uwe gombo na boshi bakunduka nikikaa kwenye vikao bakuti we nuwe kutuyugeki sina cha kuongea. Sasa wao umeona Yesu akasema wote wanakudharau, wote wanakutukana, lakini sio mimi. Nalipenda jibu la Yesu. Hata kudharau wengine lakini sio Yesu. Hata wakikutupa wengine lakini sio Yesu. Hata wakikukataa wengine lakini sio Yesu. Unaweza ukakataliwa wewe, Yesu akakukubali. Kazi ya Injili ni kuonyesha namna Mungu anavyompenda mwanadamu. Yaani hivyo hivyo ulivyo nipendwa. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mwakasege. Alikuwa anashuhudia. Anasema alikuwa mlevi sana. Siku baba yake akamwambia, we mwanangu, naisikia sauti ya Mungu inakuita. Akamuuliza, we baba, hivi huyo Mungu amekosa watu? Akasema, huyo Mungu naye niambia habari zake amekosa watu? Mimi na pombe zangu hizi, Mungu wapi na wapi, amekosa watu? Anauliza, amekosa watu? Akamwambia sawa. Siku akaenda kwenye mkutano alikuwa anahubiri Korora. Korora akamwambia hivi, ole wako Tanzania kama itaangamia kwa ajili yako. Alinyosha mkono hivi. Mwakasege anasema ule mkono ulikuwa umeninyoshea ni mimi. Yaani Korora anaongea huko. Ila yeye akaona ule mkono kana kwamba umemnyoshea yeye. Alienda anatubu, analia. Leo Mwakasege nani asiyemfahamu Tanzania hii? Alikuwa ni mlevi yule. Yesu anawaokota wale ambao wamechoka, wale ambao na shetani alivyo mjanja, naye atafuti watu wabovu wabovu, anawatafuta walio na vitu wale, anaanza kuwatesa wale. Na Yesu anapokuja anaenda kuwawinda wale wale kule kule waliko, anaenda kuwa. Inawezekana hata wewe umejikatia tamaa, unasema Apostle, mimi siwezi nikaokoka, nina moja, nina mbili, nina tatu. Pamoja na yote hayo, ni wanadamu tu wanaweza kukuchukia, lakini Yesu hawezi kukuchukia kwa sababu anakuhurumia. Anasema laiti angenipa nafasi Chomoe pale. Laiti angenipa nafasi nimtoe pale. Yesu anataka kutazamishe aina nyingine ya maisha. Umeenda na maisha ya aina moja. Yesu anataka kutazamishe ya kwamba yapo maisha mengine zaidi ya maisha hayo unayoishi. Ni kweli uko hapo na upendi kuwa hivyo, na utaki watu wazungumzie vibaya hapo ulipo, lakini angalia, unajua moyo wako. Baada ya kujua moyo wako, Yesu anataka kutazamisha mahali pengine.